Plani kufeli kwa sababu msingi wa chini uliutengeneza vibaya sana. University
Allah.
6 na 12, watoto wangapi hao? 18, wajukuu 18. Babu yao ni yule kule hadithi. Wanakataliwa kwa sababu sifa walizokuwa nazo wamemfuata mtoto wao marududu. Swali la nani?
Tayyib.
Baba yao marududu na mtoto wao marududu. Mtoto kwa nani? Hadithi. Kutoka marududu kuja chini hapa, hawa ni wajukuu zake, yeye kazaa watoto wawili tu.
Naam.
Kwa hiyo wanamfuata babu yao. Babu anakwenda kule kwa baba, baba mtaki kwa sababu sifa zake ni utukutu, hakubaliki. Kwa kuwa fa inna al-irqa dasas, Mtume anasema tujalie kama madudu ni mtu, hakika ya mshipa unaathiri katika society. Narudia tena ili kuthibitisha kwamba sijakosea. Hadithi ya kutikisa kidole inaingia katika kigao cha mardudun. Hadithi hiyo inarejeshwa, haikubaliki kwa vigao vyote.
Sallu ala nabi. Allah.
Na hadithi ya kutotikisa kidole inaingia katika kigao cha makbulu, inakubalika. Anakubalika na baba yake, mama yake kwa hadithi, anakubalika na wajomba zake wengine. Maulama mbalimbali wanasema kwamba huyu ni mtoto kweli wa hadithi. Hadithi ya kutotikisa kidole ndio iko sawa sawa. Hadithi ya kutikisa kidole haiko sawa sawa. Tumeelewana vizuri tena? Vipi inakuwa hadithi ya kuthibitisha kidole, kutotikisa kidole? Tumesema ni hadithi ambazo ziko sahihi na kuna riwaya nyingi sana, ili twende na mada mama, ili watu wafaidike. Muhadhara bado unaendelea. Nakupa hadithi mbili ziko sahihi, hazina kasoro, hazina mushkila yote. Kama unapenda andika. Thabata an Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ahadithu kathira, imethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi nyingi sana, annahu kana la yuharriku sababata hina yushiru biha fi tashahudi.
Allah.
Hadithi zote hizi zinajulisha, zinathibitisha kwamba hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa anatikisa kidole, hakuwa anatikisa kidole wakati anaashiria kidole kile fi tashahudi, katika tahiyatu yake. Utanieleza kwamba hii unaitoa wapi? Huyu mtume ambaye ni mirasul umma, ndio taa ya umma wa Kiislamu, ambaye sisi tunamwita nani? Ndio mtume wetu. Yeye anakataa kwamba yeye hatikisi kidole, na wataalamu wote wanasema hatikisi kidole, wapokezi wote wa hadithi hatikisi kidole, marawi wala hatikisi kidole. Sasa wewe utanionyesha kwamba wapi mtume alitikisa kidole? Sawa. Minha, miongoni mwa hadithi hizo, moja, an Sayyidina Abdullah ibn Zubair, ni ile hadithi iliyopokelewa na Abdullah ibn Zubair ambaye yeye anasema kwamba annahu sallallahu alayhi wasallam, hakika ya mtume sallallahu alayhi wasallam kana yushiru sababata, yushiru bisababa, alikuwa mtume anaashiria kwa kidole sababa hichi hapa, anaashiria mtume kwa kidole sababa, la yuharrikuha. Hadithi ya mtume la yuharrikuha, alafu ile la ya nafsi inadumu kweli kweli. La yuharrikuha, mbele yake kuna present continuous tense, nyuma imetanguliwa na negative. Swali ala nabi Al-Qadiria University,
Sallu ala nabi.
kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaashiria kwa sababa, la yuharrikuha, atikisi kidole kile sababa, akitikisi. Kwa hiyo ni dawamu istimrari sifati nabii sallallahu alaihi wasallam fi salati.
Tayyib.
Ile sifa ya kutotikisa kidole kwa mtume ilidumu kwa sababu kinachozungumziwa pale ni present continuous tense, haki kinaendelea, ile sifa inaendelea, alafu inakanushwa. Tabia yake alikuwa atikisi kidole. Huyo ni nani huyo? Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallu ala nabi.
Sisi madarweshi ndio tunamfuata huyo mtume.
Wala yujawizu basaruhu isharatahu. Angalia hudhuru na tawadhu na uoni wake wa macho, kuangalia kwake hakukengeuki kuangalia isharatahu, kwamba macho yanaangalia kidole. Atahiyat almubarakat as-salawat at-tayyibat lillah, assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Anadumisha kuangalia kidole kile Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utafaidika sana kidole hichi kikinunuliwa kina maana gani, positive na negative yake. Utafaidika, usikose maile pale. Na wale wanaofanya hivi wanatengeneza dini. Swali wala nabii, sikwambii leo, sikwambii leo, raha sana. Macho yake hayakengeuki, kinaangalia nini? Kidole sababa. Kwa hiyo tunaambiwa na sisi tuangalie kidole sababa wakati wa kuinua pale ashhadu an la ilaha illa Allah duna tahrikiha, bila kutikisa kidole. Huko ndio kumfuata Mtume. Naeleka vizuri hapo. Rawahu Abu Daud. Hapo siku ndio tunakwenda unayo hadithi ndio hiyo hapo moja. Rawahu Abu Daudi, ukurasa 990, andika. Kapokea Nasai ukurasa 1159, andika tena. Kapokea Imam Ahmad ukurasa 722 mujaladi wa 4, andika tena.
Takbir.
Waqala al-Imam Nawawi, anamaliza kabisa fi Sharh al-Muhadhab. Imam Nawawi anasema katika Sharh al-Muhadhab, kitabu hicho, isnaduhu sahihu, isnadi hadithi iko sawa sawa. Sallu ala nabi, haina mushkil. Sasa sio nani Imam Nawawi, sikiza kiama kinakuja huku mbele. Wote wanakubali hadithi ya Abdullah ibn Zubair na wote wanakataa hadithi ya Wail kupitia mpokezi wake Zaid ibn Qudama. Sasa Uislamu kweli tutakuona masahaba wakati ule wakikosea katika jambo, Mtume akaja kuwaeleza. Sheikh akazungumza kitu kizito sana kwamba unaweza ukafahamu kumbe makosa. Sio sisi tu, hata masahaba ilikuwa hivyo. Ile aya wakati Mtume anazungumza nisaukum harthun lakum fa'tu harthakum anna shi'tum, kila sahaba alichukua tafsiri yake. Sallu ala nabi. Wake zenu ni mashamba yenu, waendeeni wake zenu namna mnavyotaka. Watu wakawa wanakwenda sehemu zote. Sallu ala nabi. Masahaba wengi walichemka mpaka wakina mama wanakwenda kwa Mtume kushtaki, ya Rasulullah, mume wangu mbona hivi anaacha ile hali ya kawaida na kwenda sehemu nyingine, eti kweli umeruhusu? Kuna aya, kuna aya sema yeye aya umetoa, si sawa, tuharfu lakum fatu harthakum anna shi'tum, mbona hivi? Unajua wanawake wa Madina wanasifiwa kwa aibu, wana haya kweli kweli, sio wake zetu sisi, macho makavu kabisa. Utakuja saa ngapi? Yani macho makavu, hayana aibu, hayana. Walikuwa na aibu. Mtu anauliza swali kwa Mtume anajificha, haenda istihya, anaona aibu. Kila mmoja anakuja na mimi ndio hivi Mtume, na mimi ndio hivi, na mimi ndio kumbe habari imeenea. Mtume akawaita masahaba. Hiyo inakuwa faida ndogo tu, ni muhadhara, unaona faida ndogo tu. Mtume akawaita masahaba, jamani, mbona hivi? Asema si umesema Mtume, nisaukum harth lakum fatu harthakum anna shi'tum, sisi tunafanya hivyo, sisi ndio tunafanya hivyo. Sema mnafeli jamani, sikuwa na maana hiyo. Masahaba walikiri kwamba wao walifahamu vile, kumbe Mtume alikuwa na maana nyingine. Mimi nilikuwa nasema kwamba mukbilatan mudbiratan fil qubur, sallu ala nabi, nenda mbele nyuma, cheza utakapocheza, staili mbalimbali, lakini pale pale posta na simu, sio na sehemu nyingine. Watu watoka Mwananyamala, Mbagala, si watu wanafika posta, Kigamboni posta, Sinza posta, wapi posta. Na wewe fanya utakavyofanya, lakini fika posta. Naeleweka na hiyo? Usije ukafika Buguruni ukasema hapa ndio posta. Hayo ni makosa. Kuanzia pale masahaba wakaelewa, kumbe ndio hivi, wakaacha. Sasa jamani, kama ukweli unapatikana, kwa nini tusiache? Nimeleka vizuri hapo. Hadithi ya pili, wa fi riwayat an Sayyidina Abdullah ibn Zubair, katika riwaya nyingine ya Sayyidina Abdullah ibn Zubair radhiallahu anhu qala, radhi Mwenyezi Mungu zimfikie yeye, anasema kwa wale ambao hawatikisi kidole ndio wako sawa Katika kigao cha makbul. Annahu kana sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume alikuwa yushiru bi usbu'ihi, anaashiria kwa kidole chake, idha daa, wakati anaomba dua, wakati anasoma dua kwa kuashiria kidole chake kile, wala yuharrikuha, wala atikisi kidole. Wakati anaomba dua anaashiria kwa kidole chake, mtume hatikisi kidole hichi wakati anasoma dua zile. Asoma Allahumma sio inni a'udhu bika min nini sio min masih dajjal, Allahumma ighfir ma qaddamtu wa ma akhartu, mpaka anamaliza zile dua hatikisi kidole hichi, kinabaki vile vile. Akhrajahu Abu Daud ukurasa 989, ukienda utaikuta hii hadithi. Waislamu, baada ya hadithi hizi mbili, ziko nyingi za fika sita, zote mtume hatikisi kidole. Ukitaka kwa wakati wako nione, nitakuonyesha moja baada nyingine, hakuna kutikisa kidole. Kwa kutotikisa kidole ni katika sanadi iliyokuwa sahihi, katika hadithi iliyokuwa sahihi, katika kigao cha makbuli. Ama wale ambao wanatikisa kidole, tunasema ainaam, wanaingia katika kigao cha mardudu, hadithi yao inakataliwa, sio mimi, kwa mujibu wa mustalah alhadithi, kwa mujibu wa ruwati, kwa mujibu wa maulama, kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba hadithi hiyo haikubaliki kama malaria haikubaliki. Swali wala nabi. Ama Sayyidina Wail Ibn Hajar radhiyallahu anhu, isikilize hiyo hadithi, takupa nafasi nzuri tu. Ama Sayyidina Wail Ibn Hajar radhiyallahu anhu, alladhi dhakara fihi wad'a al-yadaini fi tashahhud, ambaye yeye kataja namna ya kuweka mtume mikono miwili katika tahiyatu. Wail ametaja, na Wail ndio anayesema kwamba yeye kamuona mtume. Nisikilize vizuri. Thumma qala, kisha Wail akasema hadithi hiyo sio kubalika kwa mujibu wa wataalamu. Thumma rafa usbu'ahu, kisha mtume akanyakua kidole chake, akasimamisha kidole chake. Faraaituhu, mimi Wail nilimuona mtume yuharikuha, anatikisa kile kidole mtume sallallahu alaihi wasallam. Wafuasi wote wa sifa hii wanafata hadithi hiyo. Kwa hiyo sikilize kwa makini. Nimemwona mtume anatikisa kidole kile, yatu biha, hali ya kuwa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ile nini, atahiyatu. Hadithi imepokelewa na Imam Ahmad, akapokea Ibn Khuzaima, akapokea Imamu al-Baihaqi na akaja kupokea Ibn Hibban. Wataalamu ngapi hao? Wanne. Huyu Ahmad ndio alipokea hadithi ile ya kutotikisa kidole, na Ibn Khuzaima msikilize na maneno, kapokea hadithi ya kutikisa kidole. Ibn Khuzaima kaipokea hadithi ya kutikisa kidole. Msikilize katika sahihi yake ya Ibn Khuzaima anasema nini, atakwambia baadaye. Waislamu, hadithi hii Wail anasema kamuona mtume anatikisa kidole. Sasa kuna haja gani kusema hadithi hii haifai? Wasikilize wataalamu, anasema fahuwa hadithun sahihi, hadithi hii iko sahihi, safi kabisa. Kama safi, mbona unakataa wewe msemaji? Mbona wanakataa hao wataalamu wengine? Tunaambia aina, hadithi iko safi kabisa, illa anna lafdahu yuharrikuha shadhatun ghairu sahiha, isipokuwa lile tamko yuharrikuha ni tamko shadhi alikuthibiti katika hadithi hiyo ya Mtume. Ubaya ndio unakuja pale. Angalia sifa yake. Laiti kama tutakubali kutoa neno yuharrikuha, kwa maana thumma rafa usbuhu, kisha mtume akanyakua kidole chake, faraaituhu yad'u biha, nikamwona mtume anamuomba Mwenyezi Mungu katika tashahudi. Hadithi iko sahihi, haina mushkili. Neno yuharrikuha limezidishwa akutamka mtume.
Salu ala nabi. Allah.
Raha sio raha. Unaonaje hadithi hii mkaletewa msikitini afu mtu akakaza macho? Mtume ndio wao. Wao mwenyewe kubeba yuharrikuha.
Semaje hapo? Kweli hawa jamaa wako safi. Hawa jamaa wako makini hawa. Sasa hii hapa hadithi. Hakuna makini wala nini. Neno yuharrikuha alimo ndani ya matini hadithi hii. Kwa nini? Kwa nini? Faqad infarada biha Zaidatu ibn Qudama wa huwa thiqatu. Sikiliza vizuri. Hakika amepokeka mpokeaji wa hadithi hii Zaidatu ibn Qudama amepokea peke yake neno yuharrikuha, faraitu yuharrikuha peke yake, hakuna mwingine. Wa huwa thiqa, lakini mwenyewe pia ana sifa ya nini? Ya ukweli. Lakini neno yuharrikuha yeye peke yake ndiye aliyepokea neno yuharrikuha, wengine wote hawako sawa sawa na yeye. Waislamu, kama akiwa yeye ni mkweli, akiwa ni mkweli, sasa kuna haja gani ya kukataa hadithi yake wakati ana sifa ya Tanzania? Au kuna mmoja utathibitisha bana kweli kasema Lipumba. Huu ni mfano eh? Ndio hii hadithi ya Wa'il bin Hajar. Yeye peke yake katika wale 11 tukimjumuisha na yeye 12, yeye ndo kasikia neno yuharrikuha. Hawa 11 teksti ni ile ile, nasi ni ile ile, hakuna neno yuharrikuha. Mimman rawahu min ghairi dhikri hadhihi ziyada, hakuna ziada ya kutaja nini neno yuharrikuha. Kwa hiyo inaonekana ni shadha ghairu sahiha, haipo katika vigao vya hadithi. Tuko sawa sawa? Qala al-Imamu al-Baiquni fi mandhumati, mwanachuoni mmoja mustalah al-hadithi anasema katika nadhmu yake, katika tungo yake, wama yukhalifu thiqatun bihi al-mala fashadhu wal maqlubu qismani tala. Swali wala nabi.
Allahumma
Ikitokea mmoja mkweli ana sifa ukweli, akaja kuwapinga watu wengi ambao wana sifa ya ukweli ndani ya hadithi, basi elewa kwamba vigao viwili lazima vizalike. Hadithi hiyo itakuwa ni shadhi, hadithi hiyo itakuwa maklubu, ni vigao viwili tala vitakavyozalika baadaye, vitakavyofuatia baadaye. Muda kwa uthika anawapinga mathika wengine. Wakati huo tunasoma matni Majrumia, sisi tumeanza Jamvini bwana, tuanza katika madeski, tumeanza Jamvini. Naona wakati tunasoma matni Jurumia zile beti zile, sawa eh? Kulikuwa na wimbo fulani ambao tunaimba, wama yukhalifu thiqatun bihi almala fashadhu walmaqlubu qismani tala. Sallu ala nabi.
Tayyib.
Thika anapopinga thika wengi, hadithi hiyo haikubaliki. Hadithi inayozaliwa ima itakuwa ni shadh au maqlub, qismani tala, ni vigao viwili ambavyo vinafuatia. Kwa hiyo hadithi ya Wail ni shadh, hadithi ya Wail ni maklubu, haikubaliki.
Salu ala nabi.
Tuko sawa sawa Muislamu?
Tayyib.
Kwa hiyo rekebisha hiyo kitu, nenda kafanye tahkiki, sikubali katika hilo, lakini kaeleze kama ninavyoeleza. Aje athibitishe hivyo kwamba hadithi hii kwa mujibu wa mustalahi inakubalika kwa vigezo hivi. Waqala al-Imamu Ibn Khuzaima, mtaalamu mwingine anasema, Imamu Ibn Khuzaima anasema pia fi sahihi, katika kitabu chake sahihi, inda dhikri hadithi, wakati wa kuitaja hadithi hii, yeye anasema kwamba laisa min shay'in min al-akhbar, laisa fi shay'in min al-akhbar, hakuna kitu chochote katika hadithi zote hizi za Mtume zinazozungumzia kutikisa kidole. Hakuna kitu chochote katika hadithi za habari hapa, kwa maana ahadithi, hakuna chochote katika hadithi hizi yuharikuha, neno yuharikuha katika hadithi hizi hazipatikani. Hadithi zote hizi hakuna neno yuharikuha illa fi hadha al-khabar, isipokuwa katika habari hii tu ya Zaid ibn Qudama aliyepokea yeye akaongeza neno yuharikuha. Zaida Ibn Qudama kwa neno hili hapa yuharikuha ambalo linapatikana kwake tu. Kwa wataalamu wengine walipokea hadithi bila ya ziada hii. Huyu bwana anaendelea kusema kwamba walladhina rawahu hadha alhadith min ghairi hadhihi ziyada, na wale wataalamu ambao wamepokea hadithi hii bila ya ziada neno yuharikwa, ambao ni ihda ashara thiqatu alladhina rawahu hadha alhadith min ghairi ziada hum, wale wataalamu 11 waliopokea hadithi bila ziada neno yuharikwa ni hawa wafuatao kwa nafsi moja: Abu Awana liyashkur moja, Abu Ahwas Salamu ibn Salim mbili, Bashru ibn Mufaddil tatu, Khalid ibn Abdullah Tahani nne, Zahir ibn Muawiya tano, Sufyanu ibn Thawri sita, Shu'bah ibn Hajjaj saba, Abdullah ibn Idris nane, Sufyanu ibn Uyayna tisa, Abdul Wahid ibn Ziyad 10, Ghayalani ibn Jami 11.
Sallu ala nabi.
11 wamepokea nasu ile ile, hakuna neno yuharikwa.
Sallu ala nabi.
Tuko sawa sawa? Wataalamu 11 si wa kuokota, hawa wote ni maruwati hodari wanaokubalika. Sasa utaona katika definition ile ya shadhi, utaona ni namna gani huyu bwana kafeli katika hili. Wasomi 11 wanakataa kwamba hadithi hii haiko sawa sawa, ndugu Waislamu, haiko sawa sawa. Kwa neno yuhariku katika hadithi ya Wail limezidishwa. Ili tuikubali, tunawaambia wote watikisaji wa vidole watoe neno yuharikuha. Rafa usbahu faraaituhu yad'u biha.
Allah.
Ukiweka yuharikuha x kama malaria haikubaliki. Swali wale ndani.
Allah
Waislamu tuko sawa sawa?
Tayyib.
Raha sana. Mada kama hizi zinatakiwa sana katika umma wa Kiislamu. Sio hapa twende mpaka Kariakoo. Nimeleka vizuri? Waislamu, labda niwaonee huruma kwa mara nyingine. Wataalamu wale wameongea. Tumewataja wasomi 11 ambao wote wanasema ya kwamba wamepokea hadithi ya Wail ibn Hajar iliyopokelewa na Zaid ibn Qudama. Wao hawakukuta neno yuharikwa. Yeye kalitoa wapi wakati uzungumzaji ndio ule ule? Si nimeleka vizuri hapo? Si kwa maana hadithi nyingine umepokea inakanusha hii, hapana. Hadithi ile ile 11 kuna neno yuharikwa, mmoja kuna neno yuharikwa. Hata Waswahili wanasema wengi wapi? Hii hapa ni mustalahi pia inakataa. Kwa mujibu wa maelezo haya, hadithi yako inakuwa ni hadithi mutawatir. Hawa wengi wana hadithi mutawatir, hadithi yao inakubalika, haipingiki kama. Tuonee huruma kidogo. Wa in sallamna adama shuzuz, iwapo kama sisi tutakubali kwamba tuambie haya ile shadhi haipo, tuwajalie kwamba ile shadhi haipo, hadithi hii iko sahihi, sawa, iko sahihi, faqad waqa ta'arud baina alhadithain. Mushkili mwingine ule pale. Hiyo namba mbili navunja. Tuwakubalie sehemu ya pili, utasikia tu. Yuko Albani hadithi hii anasema sahihi. Tena nataka uulize wiki ijayo utasikia raha sana. Albani anasema hadithi sahihi. Ushaona haja? Wa in sallamna adama shuzuz, iwapo kama tutakubali kwamba sasa ile shadhi haipo, kwa maana hadithi hii ni sahihi, faqad waqa ta'arud baina alhadithain, itakuwa imepatikana mgongano kati ya hadithi mbili. Watu wa fundamental principles in Islamic wanasemaje? Wa ahlul usuliyin yujibuna aljam'a bainahuma, watu wa usuli wa misingi ya sheria wanawajibisha kwamba wazikutanishe hadithi mbili hizi, in amkana, kama inawezekana wazikutanishe hiyo hadithi ya kutotikisa kidole na ile hadithi ya kutikisa kidole kwa wakati mmoja, wakati Mtume anatikisa kidole atikisi kidole, kama inawezekana, in amkana. Faqad qalu, wamesema watu wa usuli, faljamu bainama taarada hahuna fil awwalaini wajibun in amkana.
Tayyib.
Jamu, kukusanya hadithi wakati ambao kwamba hadithi mbili zimegongana, kuzikusanya hadithi hizi fil awwalaini wajibun in amkana. Moja katika hadithi mbili hizi iwezekane kukusanya hadithi hiyo kwa hadithi nyingine, Ilete maana moja. Yaani mtume ni profesa, mtume na PhD katika uzungumzaji. Anaweza akakana kitu kumbe ndani yake ni positive. Hadithi hii inakataza, hii hapa inaamrisha. Ukija kuiangalia kwa makini yote inasema kitu kimoja. Kwa hadithi hii inaonekana imeshindikana.
Allah.
Sallu ala nabi.
Tayyib. Naam.
Kwa hiyo tunasema kwamba faljamu bainama taradha huna fil awwalaini wajibun in amkana. Faljamu baina ma taarada huna fil awwalaini wajibun in amkana. Sallu ala nabi.
Allah. Masha
Tumefundishwa hiki kitu. Kwa hiyo inaonekana kabisa uwezekano huu haupo, na kama utawezekana, naomba nisitumbue kitendawili chako. Kama utawezekana, basi neno yuharikwa linabeba maana nyingine. Tutakuja usikie wataalamu wanapozungumzia hadithi sasa ndio labda iko sahihi. Neno yuharikwa ndani ya nasi ile haina maana kutikisa kidole, yaani kila sehemu umevunjika.
Allah.
Waislamu, kwa mujibu huu tunakuta alhadithu inda almuarada, kwamba hadithi inapokuja kugongana hadithi mbili, tikisa kidole usitikise. Wataalamu wasema kwamba imma ayumkina aljamu bainahuma au la, ima zikusanywe hadithi hizi mbili au hapana. Fa in amkana aljamu biduni taassufin fa huwa mukhtalafu alhadith, ikiwezekana kuzikusanya hadithi hizo bila ya kutumia nguvu, itakuwa ni hadithi ambazo zimetofautiana tu lafzi, lakini maana moja. Wa illa yumkin, maneno ya mustafiz, hawa ndio watu wenyewe wa hadithi, sijatengeneza mimi. Wa illa yumkin aljamu bainahuma, kama haijaweza kukutanishwa hadithi zote mbili, wa urifa tarikh, na historia yake ikajulikana kwamba hadithi hii ilitangulia kulikoni nyingine, falmutaakhir inakuwa ni nasikhun lilmutaqaddim, ile iliyochelewa inakuja kufuta hadithi iliyokwishatangulia.
Salu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allah. Masha Allah. Tayyib.
Sallu ala nabi.
Allah.
Kwa hiyo inawezekana kabisa ikafutwa. Huku kuna hadithi sita na wataalamu wote wanakataa. Kama itajulikana tarehe yake, iliyochelewa inakuja kufuta iliyokwisha tangulia.
Tayyib.
Unaziona hizo kona?
Naam.
Kwa hiyo siku tuko nasi na kuna msikitini, naomba niwaambie Waislamu, naona siku zinapotea. Nimesimama hapa kidole. Naona wewe hutikisi kidole hapa. Anwai ibn Hajar radhiallahu anhu bado hujasema. Kaiangalie yuharika kwa makini, sio kwa macho haya kuangalia saladi na wali wa biliani, hapana. Macho ya kuvuta. Angalia neno yuharikwa lina maana gani? Neno yuharikwa linakubalika kwa wataalamu?
Allah Akbar.
Yaani ikifika hapa mimi ndo narudi kule secular. Mbona watu wa science wakiprove tunakubali? Inafikia mwanasayansi akisema mkeo ana mimba, umebeba mke wangu ana mimba, kumbe hana mimba. Ishatutokea mara nyingi. Kwa kuwa akasema mtu tu. Mwanasayansi akiprove katika medicine, katika dawa unakubali moja kwa moja. Hawa ni wataalamu 11 wanasema hadithi haifai. Wewe unasemaje? Mwanachuoni wa Mbagala. Wewe mwanachuoni wa Tanzania unasemaje? Hawa wanaprove kama wataalamu ndani ya mustalah al-hadith. Wewe unapinga vipi katika hili? Hapo mimi huona sana. Astaghfiru bihadha. Nashangaa sana. Scientists tunakubali katika mambo yao ya kawaida kawaida tu. Akasema daktari, kuna wadudu wawili kweli?
Sallu ala nabi.
Labda kaangalia tu kwa macho makengeza au unasema wadudu wao. Wakati mwingine unaambiwa una wadudu kumbe huna wadudu. Ni homa tu ya kawaida. Kwa kuwa anatafuta hela kwa wadudu wao, huyu umekubali. Ni lazima tukubali hawa wataalamu. Kwanza ni thika, pili wana imani ya dini ya Kiislamu. Ni wakati ule, si wakati huu. Wanasema hadithi haifai. Eleka ndugu Islam.
Tayyib.
Kwa sura iko vile. Baada ya maelezo haya niwapeleke katika neno shadh. Angalia neno shadh. Definition ya neno shadh. Ukiambiwa hadithi ni shadh, maana yake nini? Sikiliza. Marawahu makbul ni ile hadithi aliyopokea yule imamu anayekubalika. Isikilize, mukhalifan liman aula minhu, akampinga yule aliyekuwa bora kuliko ni yeye. Ni mmoja tu hadithi yake kubali. Yaani imamu thika anakubalika, akampinga mmoja ambaye ni thika zaidi au ana sifa zaidi nzuri, hadithi hiyo haikubaliki. Huyu Zaid ibn Qudama.
Pinga 11, haikubaliki, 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 haikubaliki mara 11.
Salu ala nabi. Allah.
Yaani mmoja tu hadithi yako haikubaliki, ambaye huyu aliyepingwa ni bora kuliko ni huyu katika dhabtu fuad na dhabtu kitabu, anaandika vizuri na ukisema Mtume kanasa. Ukimpinga huyu hadithi yako haikubaliki. Mmoja katika wanachuoni huyu kapiga 11, bado kuna hoja nyingine. Hiyo ndio taarifa ya nini? Aliyepokea hadithi ambaye ni thika, muhalifa liman aula minhu, akampinga mmoja katika wanawazuoni wa kupokea hadithi, hadithi yake haikubaliki. Huyu Zaida ibn Qudama akawapinga 11. Wewe unasemaje shekhe wa Tanzania?
Allah.
Maneno ya wazi kabisa. Kama biashara tunaambiana tunafanya biashara, tutaenda kuongea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukubaliane hivi kwamba mwapata wangapi wanaofanya hivi, una sensa yako maalum na idadi kamili, sema tu tujue kwamba wewe uko katika biashara, haupo katika dini. Eleka Basamu, nikupe mfano hadithi hiyo shadh marawahu Abu Daud wa Tirmidhi an Abi Hurairata marfua. Angalia mwisho kabisa, Abdul Wahid ibn Ziyad amepokea hadithi inayosema kwamba idha salla ahadukum rak'ataini falyattaji an yamin, mmoja wenu akisali rakaa mbili basi alale katika ubavu wake wa kulia. Angalia tofauti na Abdul Wahid ibn Ziyad kaipokea hadithi hii kwa kusikia, akawapinga maimamu wengi sana wamemwona Mtume akifanya lile tendo. Hadithi yake imekataliwa kwa kusikia, wakakubaliwa hawa waliomwona Mtume analala ubavu wa kulia. Swali wala nabi. Tuko sawa hapo? Maelezo anayotoa yako sawa sawa kwamba kweli Mtume akasema mtu akitaka kulala akiswali rakaa mbili alale ubavu wa kulia, lakini huyo hapa Abdul Wahid ibn Ziyad katika wale kuna mmoja nimemtaja kwa kuwa yeye amepokea kauli, hawa wenzake walimuona kweli Mtume analala ubavu wa kulia. Anaonekana huyu pia hadithi yake ni shadh. Kwa nini umesikia? Sisi tumeona wengi.
Allah.
Hii hatuitaki, tunataka hawa wakuone. Labda kalala upande wa kushoto, unajuaje?
Takbir. Allah.
Wakati Abdul Wahid yuko sawa sawa, angalia tatizo lao, itakuwa hadithi yao Waislamu. Hiyo ni moja. Pia hadithi tumesema ina sifa ya makubulu, makulubu, nasema makubulu, inawezekana ikageuzwa, na kweli imegeuzwa kwamba ilivyokuwa sivyo, ikikaongezwa kitu ambacho hakipo, ndio maana ikatoshana. Kwa hiyo kuibadilisha katika ile text yake jinsi ilivyo, kumbe ilikuwa thumma rafa usbu'ahu faraaituhu yadu biha, ikabadilishwa kwa thumma rafa usbu'ahu faraaituhu yuhaduha yadu biha, tayari makulubu imebadilishwa.
Tayeb.
Sawa? Nini maana maklubu? Maklubun mabudila bishay biakhar, ni ile hadithi imebadilishwa kitu fulani kwa kitu kingine, kimeondolewa kitu fulani kikawekwa kitu kingine. Sawa? Alqalbu, ule ubadilishaji, ima an yakuna fil isnad, ima unaweza kuwa katika sanadi, njia inayopelekea kufika hadithi, au an yakuna fil matn, na inawezekana ikawa katika ndani ya text yenyewe, hadithi yenyewe, maneno yenyewe ya Mtume, kuna nini? Qalb, kuna ubadilifu. Unaelewa vizuri? Alqalbu fil isnad, ubadilifu unaopatikana ndani ya sanadi, njia inayopelekea kufika hadithi, ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema kwamba idha laqitum mushrikina fala tabda'uhum bisalam, mtapowakuta washirikina msiwaanzishie salamu, bora waanze wao, msiwaanzishie ninyi salamu. Qaddabahu Hammad. Hadithi hii imebadilishwa na nani? Hammad, mpokezi wa hadithi, akambadilisha Amash, kutoka kwa an Abi Salih, kambadilisha Amash. Alikuwa mpokezi mwenyewe wa katikati pale, hakuwa Amash, yeye akamweka Amash. Hamadi kabadilisha ile nini sanadi ya kuendelea katika hadithi. Wa inama kana alhadith, haikasibiri hadithi kwa nini? Bisahili ibn Abi Salih,